Yuko hapa atoe majibu.
Mheshimiwa Mkosamali zima, Mheshimiwa Mnyika zima.
Tuambie kwanza majibu.
Mkosamali zima nani?
Majibu kwanza.
Mtapata majibu haya. Aende wavulana. Haya, katibu endelea. Endelea.
Watoe majibu, msiwalinde, watoe majibu serikali.
Miswada ya sheria ya serikali. Mswada wa sheria kwa ajili ya kutunga sheria ya haki ya kupata habari, kuainisha wigo wa taarifa ambazo umma unayo haki ya kupewa, kuhamasisha uwazi na uwajibikaji wa wenye taarifa na kuweka masharti mengine yanayohusiana nayo. Yaani, a bill for an act to provide for access to information, to define the scope of information the public has the right to access, to promote transparency and the accountability of information holders, and to provide for other related matters.
Majibu, majibu, majibu.
Kusomwa mara ya kwanza.
Tunataka majibu.
Majibu.
Tunataka majibu. Tunataka majibu. Tunataka majibu.
Mswada wa sheria kwa ajili ya kutunga sheria kwa ajili ya kuweka masharti ya kukuza na kuimarisha weledi katika tasnia ya habari, kuweka mfumo wa kitaasisi wa kusimamia utoaji na usambazaji wa habari, kuanzisha mfumo wa huduma za habari na mambo mengine yanayohusiana nayo.
Majibu, majibu, majibu. Tunataka majibu. Tunataka majibu. Majibu kwanza.
Yaani, a bill for an act to make provision for promotion of professionalism in the media industry, providing institutional framework for regulation of media services, establishing the Media Services Fund, and to provide for related matters.
Majibu kwanza, majibu kwanza. Majibu kwanza, hayo mengine baadaye. Majibu kwanza.
Kusomwa mara ya kwanza.
Tunataka majibu. Tunataka majibu. Tunataka majibu. Tumechoka kuburuzwa. Tumechoka kuburuzwa.
Lazima na
Tumechoka kuburuzwa. Tunataka majibu.
anaburuzwa nani? Nimewaambia kwamba swala lile litajibiwa leo.
Saa ngapi sasa hivi? Jambo muhimu sana hili.
Kujibu.
Tunataka majibu.
Napata order paper na nimekwambia kwamba hiyo sio jambo la dharura.
Hamna kitu cha namba hiyo. Hamna kitu.
Msemaji kutoka kambi ya upinzani, kama msomi tunaendelea.
Hatukubali. Hatukubali. Unailinda serikali sana.
Msemaji kutoka kambi ya upinzani,
Kwa nini unailinda serikali? Kwa nini unailinda serikali sana? Watoe majibu, waziri mkuu yuko hapa.
Spika, unatuburuza sana.
Watoe majibu serikali.
tunawaburuza kwa sababu hamfuati kanuni. Kama hamfuati kanuni
Watoe majibu serikali.
Unatuburuza.
Mna waziri, unaharibu bunge.
msemaji wa kambi ya
Unaharibu bunge.
Unaharibu bunge.
upinzani.
Mara miswada ya dharura ambayo haina kichwa wala miguu. Tunataka majibu sasa hivi.
Mheshimiwa wabunge, naahirisha kikao cha
Tupe majibu serikali, tupe majibu hapa.
Lete majibu.
kamati mpaka naahirisha kikao cha bunge mpaka baadaye.
Haiwezekani. Ndio airisha. Wala walete majibu hapa.
Tunataka majibu.
Sio wanaleta mambo ya ajabu. Wanafanya kama vile bunge ni mali ya serikali. Nani kawaambia?
Naam, mtazamaji wa Star TV na wa Star Bunge Tanzania, hayo ndio ambayo yamejiri katika kikao cha baada ya mbunge wa Ubungo Mheshimiwa John John Mnyika kuomba mwongozo akihitaji swala la kura ya maoni kujadiliwa leo hii kabla ya kusitishwa ama kutolewa majibu na serikali kutokana na changamoto kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikijitokeza katika zoezi zima la uandikishwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.